Asifiwe. Cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kifungu cha kwanza mpaka cha 7. Watumishi wa Mungu, kazi ya Mungu ilikuwa inaendelea mzuri na hata ikapanuka. Na kazi ya Mungu ilipopanuka, wakaenda wakaomba chuma ya shoka. Ni chuma ya shoka ama kichwa ya shoka? Mnahitaji ile kitu ya shoka yenye inawekwanga mpini, inaitwaje?
Kichwa ya shoka.
Kichwa, wacha tuseme chuma. Kichwa ya shoka. Wakaenda wakaomba kichwa ya shoka wakate miti, alafu wasongeshe, wafanye kazi ya Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu walikuwa wameongezeka. Kazi ya Mungu ilikuwa kujenga. Na nashukuru Mungu, mtu ambaye akawakopesha akawapatia shoka. Yule alipokuwa akifyeka karibu na mto, kichwa ya shoka ikaanguka ndani ya maji. Kawa na shida, wakaita mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha kwa neema ya Mungu akafanya miujiza, kichwa hicho kikarudi, na akaambia yule mwenye aliangusha aichukue, na akaichukua na akaendelea na kazi ya Mungu. Leo nataka kusema Mungu anaweza kugeuza mambo. Kitu cha kwanza ambacho tunajifunza, hata ukiwa mtumishi wa Mungu aina gani, Mothers Union, kama padri, ni lazima wakati mwingine kichwa ya shoka itaanguka majini. Ni lazima mambo mengine yataenda chini. Na hata afya ni kama kichwa ya shoka. Afya ni kitu ya maana. Saa zingine inaanguka. Saa zingine tunakuwa wagonjwa, saa zingine tunachanganyikiwa, hata saa zingine mambo yanakuwa magumu. Kichwa ya shoka ikaanguka, na ilianguka kwa mtumishi wa Mungu. Haikuanguka sio kwa watu wengine. Mkipata majaribu, mupate changamoto, haimaanishi nyinyi mumeacha imani. Kichwa ya shoka inaweza anguka. Saa zingine ni afya inaweza enda chini. Hata saa zingine ni jirani anakusumbua, amani ambayo ulikuwa naye kama kichwa ya shoka inaanguka wapi? Kwa ndani ya maji. Saa zingine ni kupoteza vitu ambavyo ulikuwa navyo. Nataka niwaambie wapendwa, wakati kichwa ya shoka inaanguka majini, usilalamike, usisumbuke, hata usilaumu wengine. Nataka kitu cha pili tujifunze, wakati kichwa ya shoka inaanguka majini, kitu cha pili ambacho tunastahili kufanya ni kumlilia Bwana. Wakati mwingi ukililia mwanadamu ako na shida mingi kukushinda. Siwezi sahau nikiwa Kiminini zamani, tulienda na leirida mmoja alikuwa anatoka Matunda, tukaenda naye asubuhi sana kwenda kuona mheshimiwa. Kichwa ya shoka ilikuwa imeanguka kwa maji. Tulikuwa tunataka kufanya harambee ya kanisa na tulikuwa tunahitaji shilingi 7,000, na tukasema wacha tuende tuone huyu mheshimiwa na huyu mheshimiwa atuchangie. Tulipofika kwanza akakubali sana, akasema mbadilishe hiyo harambee yenu, muweke tarehe 9 Disemba 2007, andika jina yangu kwa kadi. Tukachukua pesa ya kanisa tukaandika kadi, tulitumia shilingi 1,000. Siku ya harambee alituletea shilingi 200. Na hata sijui tutaambiaje Wakristo ya kwamba sadaka yao tumeweka hapo. Tulililia mwanadamu, hatukusaidika. Wakati kichwa ya shoka inapoingia majini, kuna wengine wanatafuta msaada kwa watu. Wakati mwingi wana shida mingi kutushinda. Hata wakati mwingine utashangaa. Lakini nashukuru Mungu, hao watumishi wa Mungu walililia Bwana kupitia kwa mtumishi wake anaitwa Elisha. Ninaomba wakati kichwa ya shoka inaanguka majini, wakati tunakosa, tumlilie Bwana. Na tukililia Bwana, yeye peke yake ndiye anaweza tenda. Jambo lingine ambalo nataka kusema, wakati kichwa ya shoka inaingia kwa maji, Bwana ndiye anaweza badilisha, anaweza kuinua yale ambayo yamezama. Kama amani imezama, kama afya imezama, kama mambo yote yamezama, kichwa Ya shoka Mungu anaweza kuinua, pia yeye anaweza geuza mambo. Ninaomba ageuze mambo kwa kanisa hili.
Amen.
Na pahali ambapo tulikuwa ni wachache atujaze.
Amen.
Pahali ambapo tumekuwa kwa kanisa hilo, mwaka huu tunaomba atupe kanisa ya mawe. Na inawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nataka niseme ya kwamba hata kama umekuwa ukisumbuka kwa afya, anaweza kurejesha katika jina la Yesu Kristo.
Amen. La Yesu Kristo.
Nina imani ya kwamba anaweza kugeuza mambo. Mungu atusaidie ageuze mambo yetu.
Amen. Yes.
St. Phillips Lolkeringet.
Mm. Amina.
Mwaka huu Mungu atatusaidia, tutaanza kujenga.
Amen.
Saa zingine mwaka kesho tumalize.
Amen.
Tutamaliza kuota katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutafanya kazi hizi zote kwa sababu Mungu anaweza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu na ya muhimu sana, baada ya yeye kupata hiyo kichwa ya shoka, akaamuru chukua na uendelee na kazi.
Yes.
Mungu akikurejeshea chenye ulikuwa umepoteza, ninaomba ushike kwa mkono yako na uendelee na kazi.
Mm.
Kama ni kipawa, shika na uendelee.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Amen.
Nataka niwaambie chenye umepoteza, Mungu anaweza kukurejeshea.
Amen.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Amen.
Na kama kuna kitu ambayo imepotea, Mungu anarejesha.
Amen.
Amen.
Nataka nikuombee sasa, Mungu arejeshe chenye ulikuwa umepoteza, na hata kichwa ya shoka irudi kutumika, amani ipatikane kwa ndoa, ushindi ipatikane kwa jamii yako,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
na kanisa hili Mungu aliinue.
Amen.
Kama unataka tuombe pamoja nawe, simama na nitakuweka mbele za Bwana. Basi tuombe. Baba Mwenyezi, kuna mambo mengi tumeyapoteza, lakini kwako unarejesha.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Hata yale yamezama unayainua, hata yale ambayo tumepungukiwa unayajaza.
Ndio Baba. Yes.
Tembelea watu wako, uwasaidie na kuongoza.
Tembea Yesu. Yes.
Baba mwema, naacha baraka, naacha amani, naacha uponyaji yako iwe juu ya familia hii.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Utusaidie na kutuongoza kwa jina la Mungu Baba, Mwana
Mm.